Hata in as much as wewe umekuwa job, mama yako, wazazi wako, they all come to me kuniitisha support kwa sababu mi ndio punda, mi ndio sichokangi, si ndio?
Ah, ah, wewe si punda.
Mi ni punda sichokangi, si ndio?
You know, I've been
Saseni, saseni, naweza wasumbua dakika moja tu? Pole sana, sina ubaya. Mko poa?
Eh,
Sijui kama mnajua sura kama hii hapa.
ah, mi sijai kuona.
Ai, kumbe niko strange hivyo na nyinyi wa Kenya na mnaishi huku huku tu.
Kenya ni kubwa bro.
Ai, na vile napiga kelele Kenya.
Eh.
Mami, hata hujaona sura kama hii pale.
Ah,
Oh, yeah, I need to work hard. Sina ubaya, actually kuna project na roll hapa.
Oh.
Ndio maana unaona kamera hapo, but I record usiworry.
Mm.
It is our main agenda ni ku create awareness, especially tuna work na mambo za awareness za family ya HIV AIDS.
Mm. Mhm.
Kumekuwa na rampant na maambukizi mingi, but that's not even the main agenda sana sana.
Mm. Mhm.
I'm a content creator. Kama we ni fan of TikTok ama YouTube, ndio this face may look familiar.
Mm. Mm.
Sijui if kama una watch mambo za social media sana,
yeah. Na watch lakini.
lakini bado algorithm yake ijakuleta huko. Understandable, this is my channel, maybe umeisikia ama maybe mmeiona na maybe inakaa different.
Okay.
Unajua kuna watu wanasemanga, lakini wakisikia jina wanasema, "Oh, heard from a friend," ama this this.
Mm. Yeah.
But let me give you a snippet of what we do or of the channel. Ah,
Itaangalia na simu yako juu.
ndo hiyo unaweza angalia hiyo water to see play, unaweza isoma tu.
Mi, mi kwa sasa siko online.
Comrades Flavor.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Okay.
Mamjaisikia pahali
Ah, acha tuangalie.
Comrades Flavor?
Con- Comrades
Comrades Flavor.
Ya, hata nikuandikia tu, hata usitensi, ndo kazi yangu na for free.
Flavor.
Yani tunaiona hii
Mm.
511K subscribers.
Okay.
So tunajaribu
Okay.
Nice. Sana sana.
out of 511 hata nyinyi subscribe, acha nifinye ya mama subscribe, nisisahau hii bell lazima nifinyange, then acha nikuwekee notification. Unaona hata ukitembea na mzee ama si mzee,
Ni mzee.
oh, ukitembea na yeye at least inaweza waletea notification.
Mm.
Sasa siku hizi nasikia Kanairo ni hatari, lazima utembee na wako kando, juu ukimwacha vibaya ni kama baiskeli, jirani anaweza ikopa aende nao pahali.
Alright. Na, ni ngumu. Yeah.
Ni kweli.
So sasa hizi we waona tu, maybe naweza wa explainia, mnaweza nisaidia in the future in whichever way possible.
Mhm.
See, in terms of financial, but support matters a lot.
Okay.
Mm.
Our main aim is to reach as many people as possible.
Mhm.
Okay.
Mhm.
So when we hit last month, we hit 500,000 subscribers
Mm.
Mhm.
and many people are still showing love.
Mm.
Tunasonga songa.
Mm.
Our prayer, if possible, tufike hata 1 million ndio to able to educate watu wengi.
Mm.
Main agenda tukikuja na hii channel, it was born under family ile kuencourage na to discourage single parenthood because imekuwa kitu tena rampant size in this generation.
Mhm.
Mm.
Mm.
'Cause tukiangalia hata historically watu wa kitambo hawakuwa na divorce hata high rate kama siku hizi,
Kweli.
Mm.
and it was on very rare occasion, but siku hizi imekuwa very normal to find a kid amekuwa raised either na dad only ama mom only, and in most cases not as a result of that but parents' ego.
Mm. Mm. Mm.
Mami anakukosea, you're not willing to forgive, because someone told me the current love is not forgiving, because I'm very sure hakuna something strange that we are doing yenye watu wa kitambo wako wanafanya.
Mm.
It's only that we are assuming.
Mm.
Ama kunayo? Do you think generation ile ya kitambo? But I think watu wa kitambo pia walivalue sana marriages than
Especially the women.
Mm.
sini.
Mm.
Saizi wamechange.
Pesa ni mbaya bro.
Mbona mnaonea women hivi?
Eh, lakini lakini
Mmechange mami?
Tumechange, tumechange.
wangu siwezi complain.
Eh?
Eh.
Tumechange haki.
Mmechange.
Mhm.
So it's something you agree with that you people have changed. How?
Yes, we have.
How? And why? Why do you think women have changed? The modern woman has changed, unlike the ancient woman.
Well, acha niseme saizi, of course hakuna mtu anataka kuraise mtoto wake peke yake. So we have to make an effort to keep the family together as long as pia bwana ako willing.
Mhm.
Yeah.
Do you have a kid yourself?
Yeah, we have to.
Oh, this one's bro.
Thanks, man.
Haikai, amzeeki, what's the secret?
Kukaa tu vizuri na mama.
Ai, nyie hampatangi stress?
You know,
He's taking good care of me.
You don't, do you fight?
unaona venye ana glow. Ah, not really, si sana, but of course once once.
How I wish ningewa meet before Easter. Right now you could be smiling because kuna certain family yenye ilienda na mbuzi tu iko full wakakula hivi.
Yeah. Ai.
We were doing a certain funny challenge, by the way, nimefanya to cut across. We've been doing county to county tours. Today is our day two in Nairobi. We are back in Nairobi. It's our main center of operation. Tukasema anytime tutoke Nairobi, tukirudi Nairobi we find new people, new things. Ni kama movement na population inaongezeka huko at a very high rate. So tulikuwa tuna zawadi families because this is a family thing and we are discouraging single parenthood. So wale wenye tukipata wazuri kama nyinyi wenye wako good together, tunasema kuleni mbuzi because sitaki kuuliza mami when last alikula choma kwa jina yako, ama ni kitambo akikuingiza hapo.
Si kitambo sana.
Si kitambo sana, ni relative, maybe 10 years ago.
Ah.
No, 7.
How many years are you together sahi?
7 years.
How many?
7.
Seven.
Yes.
Same man, same woman, same life.
Oh, yeah.
Loyalty.
Si niwasumbue kidogo. 7 years we have a lot to learn from you guys. Kidogo tu, if you are comfortable, because I'm doing this campaign here, say no to single parenthood, especially when everything is healthy. I know kuna issues kwa love, but quitting and divorcing is not the first solution unless it's beyond repair. So while we are doing this campaign pia, nataka tell people, encourage other families, because kuna watu wanaona wanasema wow, they are praying they'd be like you, the two of you. Kuna mtu anasema angepata bwana kama yako, kuna mtu anasema angepata bibi kama yako. The journey has been long, much has been happening. Ni encourage hata watoto wanaingia kwa relationship, ni encourage wasichana wadogo wenye wanasema mimi bila pesa, mtu ana pesa hawezi nioa. Nataka those, because I believe it, 7 years mmepitia mengi. Si all the time mmekuwa na pesa na mmekosa pesa, si ndio? But mmevumiliana.
Sana.
Si ati hamjaikosana, si ni kweli? Na mmevumiliana. And here you are.
Yeah.
You guys look wonderful.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Cameraman, niambie tu tusimame wapi mimi? Mimi nisumbue tu hawa. Siwezi acha hawa hivi. Yes, siwezi waacha hivi. Kujeni tu hapo. Najua tunasemanga hapa. Mami, sijui wewe ndio, acha mimi ndio nisimame katikati. Mkuu akuje hii side, mami akuje on the left.
Oh.
Ndio hata nikiuliza swali hakuna kuchukua leakage kwa mwenzako. Karibia tu mami. 7 years down the line.
Yeah.
Ukiangalia tu ile kamera. What do you think has been your secret to successful marriage?
My secret has been providing, just being the man and doing what you have to do. Kujituma tu kama mwanaume, nimekuwa tu nikifanya my part.
Do you believe kazi ya mwanaume fully ni providence?
I guess that's one of the major roles kwa sababu hata kwa Bible inasema mwanaume anafaa ku provide for the family, for the wife. I guess that's a major role. Ama je, babe?
Ni kweli.
Na situation wewe pia una provide?
Well, as long as he's providing, I'm there to provide with the duties. Nasaidia kazi za nyumba. I make sure everything is okay, the kids have eaten. Hiyo ndo role yangu na naifanya vizuri.
Nikuulize swali saizi, kuna msichana na kutazama anadhani either ndoa ni ngumu ama rahisi. What should they be ready for?
Well, they should be ready for, of course, kuna challenges. And the best way to deal with challenges is mnasikizana and discuss the issue bila kuvurugana and respect each other.
Sikilizana, kudiscuss. Leo mzee,
Like, you have, kama kuna issue, you have to discuss it sana sana before mwende kulala. Make sure mmesolve issues zenyu and discuss it in a respectful way.
Wow.
Yeah.
Nikuulize, what do you think are vitu zenye huchangia siku hizi ndoa hazikai sana? Vile wewe unaona based on your friends.
Being disrespectful to each other.
In which manner?
Like, nimefanya makosa, badala unikosoe, you are giving me like a silent treatment. Hausemi ni wapi nimekosea, you should open up.
You should open up.
Yeah, ndo ni rectify penye nimekosea.
Do you agree with that?
He does that very well.
Yeah, true. But again, it's good to be there for each other, communication.
The moment you communicate that nimeenda place na amenipea ruhusa, hadi mi naombanga ruhusa kama mwanaume. Na I guess those are the things zenye zinaweza fanya ikuwe fiti. Na pia nasema nini? I guess tu ni seme, sijui niseme kuvumiliana, lakini like ku being there for each other, playing a major role for each other. That's it.
Kuna time tu roho yako ishai kuambia ati ai, fuck this thing, I want to quit it saizi. Ushaichoka?
Sijachoka bado. Bado na
Ama a moment tu yenye una feel, hey, it's too much more than I expected.
For this lady, I don't think amenifikisha hiyo point. I think I'm okay with her.
Kwani ni mzuri aje? Mami. Unataka kusema wewe ni mzuri hivyo ama ni kamera tu inafanya hivyo?
Mi ni mzuri, mi ni mzuri.
There's a question I love challenging lovers, and I'm very sure you'll probably fail that question.
Uh-huh.
See a bad question. When we talk of awareness, especially HIV AIDS, because it's very rampant in Nairobi. My research tells me that the married ones are the ones who are highly infected. Reason number one, being that you trust one another, mtu aende hata kupimwa. Kwa sio ni ukweli. Huu una believe tu ni mama. So akipimwa, ushapimwa. Na watu wanaume wengi walikuwa wananiambia mimi the last time nilipimwa ni kama mama anazaa si zile normal. Sasa huu unajuanga tu uko sawa. Si ni ukweli?
True.
Mzee pia akipimwa uone ama when last ulipimwa?
The last time we had our second born.
Hiyo ndo the last time. Si unaona ni long?
True.
Ama have to recent?
Ako 3 years.
3 years. Si unaona hiyo ni quite nini sana.
Yeah.
Of which tukiongea hapo kweli huwezi jua kama uko positive ama
Mm.
today if you found out, ni painful reality but it happens. If you found out today, kitu tu ilikuta mtu ujipime ujipate positive, who will you blame?
I will blame my wife.
Why? Mbona?
Haya, wewe ukijipata positive, who would you blame?
Him, of course.
Mbona sasa hebu jibu hiyo why ndio mi pia nipate why yake.
Because
Juu I know I'm faithful to him.
So automatically ni yeye.
Na sijatoka, so of course ni ameniletea. Nani mwingine?
Na ukipata hivyo, will you leave him?
Hey, kuta depend, kuta depend.
Ah.
Naweza mwacha pia.
wow.
Na maybe hakuna evidence.
Lakini if nampenda siwezi mwacha.
Hata kama ni yeye amekuambukiza.
There are ways to prevent it.
Ka ishaingia.
Kama ishaingia ishaingia, so we tuna deal na sisi wote.
Wow. Uko na bibi na ukipata uko nayo, what will you do next?
First na hata yeye naweza muadvise aende atestiwe. Then tukipata ni mimi niko nayo yeye hana, I will take measures to avoid her getting the risk of kupata hiyo AIDS. But tuna live tu nayo.
Wow.
I don't know kaa anaweza kuwa, but mi naweza jikubali tu na tuna move on.
Parenthood now you uchumi, is it something easy?
Kasongo bro. Kasongo noma.
Ni normal.
But I thank God nilipata job place poa.
Wow. I mean, is it easy being a mother? Because wewe ukai mother of two.
It's not easy. Yeah.
Can you advise a Gen Z ashike mimba sahi na hii economy?
Eh, ajipange kwanza.
Mnatuogopesha bana.
Yeah.
Kwani hiyo marriage inakaaje? Hadi na feel tu na
Ni poa but ajipange kwanza.
Yeah.
Na kama ako ready, akuwe ready for challenges na kuziface. Si kuzitorokea. Juu ukishazaa huwezi tupa mtoto ako.
ni hivyo.
You have to take your
Ndio wengine tupa, wengine ni heartless. Kuna heartless mothers.
Yeah.
Mimi sitaki kuwasumbua guys, but thank you very much for you. Naona this is a very intelligent family. I'm very sure watoto ni more intelligent than their parents. Naomba wakue.
course.
Hii akili ikuwe times 10.
Amen.
Tunge meet last week tungekuwa tunaongelelea mbuzi. But this week because tuko grace period ya our tour, as we are relaxing but tunajua home inakaaje.
Of
Tulikuwa tunatembea na bet na appreciation kiasi. Do you love movies?
course, I love her.
Yeah.
I was thinking, hiyo ni my thinking, that as we are resting tusiache families, lazima tu appreciate. Kama last born ni 3 years, first born ni how many years?
Ako 5.
5.
Yeah.
5, 3. Watu wako na meno. No? Do you work on Saturday?
Unazaa haraka ndio unajichunga baadaye.
Yeah, no, no.
Work Saturday. Do you work on Saturday?
No, I don't.
I had a suggestion, hiyo ni yenu if you love moves. Picking Two Rivers na Garden City. Which one favors you sana? Upeleke watoto, I'd vote Two Rivers kama junior ya watoto. Naona hiyo maji sikuende kuja tu hivi isikukujie. Tusimame na. So I'd go for Two Rivers because iko na everything that a kid may want. Upeleke watoto out. Tafadhali mrekindle pia hii love. Isikuwe hii love ni boring sana. Turn hivi ndio kamera ikuone vizuri hivi hivi.
Oh, okay.
Wamerudi na nyuma kidogo. Upeleke watoto wacheze.
Mm.
The packages zinakwanga huko very affordable prices.
Mm.
But before then pia tunakuanga na condition. Have you ever cheated on your husband?
No, I haven't.
Ndio hiyo hakuna mtu anaweza kubali. Have you ever cheated on your wife?
No.
Mshaiona show yoyote za kuangalia test za simu, mtu anaangalia messages za simu?
Nimeziona, nimeziona.
Umeziona? So tulisema hiyo wewe ndio unishikie hii mic. Hiyo nakuacha ni jukumu lako na bibi yako.
Mm.
Nyinyi ndio mdiscuss wawili without me. Are you sure if I choose to look at your each phones kuna mpango wa kando? Because if we realize you've ever slept with someone or wanted to sleep with, we consider that is cheating. Ama hiyo si cheating?
That's shit.
Hiyo ni cheating.
Sio ni cheating.
Mm.
Ni ile tu labda ulinyimwa ama factors hazikufavor. So tukipata vitu kama hizo, msawi movie night IMAX Two Rivers na watoto wacheze warudi, kama mko na house help ya rudi na house help, nyinyi muendeleze.
Yeah, we have.
One movie doesn't kill a night 3D. Muulize. Na ni simu inaangaliwa na ni messages. Si anything else. Mkiwa chonjo mniambie.
Then what do you think?
What?
Should I trust you? Mm.
Don't you trust me?
I trust you, but I think hii kitu inaweza tusaidia pia to gain more trust.
Come on.
Let's do it.
Si hata unaweza lipia mu.
But ita waste time. See, it'll take how long?
Labda five.
Yeah, let's just try. At least it will build more trust with us. Ama,
Babe, come on.
I think it's a good idea.
Unataka kumaanisha ni trust?
Si ati siku trust, lakini si ita build more trust. I think it's a good idea. Let's just do it.
Yeah, it's a good idea, but we have been together for 7 years. Sasa leo ndo naweza kusema story, oh, it will build more trust.
See, we've never tried such a thing. See, it can be even in our bucket list. So let's do it.
But you know, I'm faithful to you, baby.
I know me too, but let's just do it for clarity. Yeah.
Mbona mmekataa?
I think it's a good idea. That try.
Mimi nawangoja hata kuniambia ni kama hizo minutes zikuwe 3. Tuanze na mzee ama mami? Ama mnipatie simu wote mimi ndio nichague.
Mi sina shida.
Smartphone iko wapi bro? Ndio maana una shida.
Smartphone azini venye anajua simu yangu hata anakuwa na access ni venye ili yangu, si unajua ile yangu kwa flood.
Iko wapi mami?
Yeah.
Ni ukweli.
He was one of the victims, but anatumia laptop and I know his
Simu ilienda lakini yeye alikuwa na. Si ati hapo kwa laptop ndio kuna maside chicks.
She has access to everything.
I have access to it, so I know he.
Unaweza kuwa na access but you don't have the digital access to access it with the third eye. But tuangalie hapa. Hapa tu ni 3 messages sent 0. Do you text with this one?
Yeah, I do.
Una text kina nani? Naona tu 0. Una text ukidelete?
Hapana. Wait.
Imeenda wapi hapo? That is not fresh. Oh, sawa.
Umeziona?
Naziona. Huwa na wasting tu time nikiangalia. Acha mimi napenda smartphone. That's why I've measured in sana. Wanasemanga kuoa bibi mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule. Si mkulima tu anaweza ipalilia, wanafunzi pia wakiwa kiu wanaweza ingia ndani.
Mm. Hmm. True.
Another wise man alisema there's a reason gazelle Zebras are kept in the park na donkeys are kept at home? Mbona? Na zebra ndio warembo and you have to pay to nini them, to watch them. Ndio mami. Na wanasema tu msichana mrembo ni stress. Unalalanga aje?
Mimi niko na confidence bro. Confidence niko nayo.
Nipe simu niangalie. Si inbox yako wanakusumbua sana. Hmm? Hii yenye hajafurahia hii nikaa nasumbuliwa inbox. Nikaweka tu password. Si delete, naweka tu password. Mbona hujafurahia mama? Unatamani kutoroka?
Hapana.
Ma dunia ipasuke. Sitaenda impa namba yake, ni vitu zangu tunaweka. Tukoje? Mchwano. Mtu anatumia hii simu apart from wewe? Kila kitu ni wewe. 100%. Ukipata I love you uwekelee mtoto, si ndio?
Eh.
Ndugu yangu uko strong, uko na handkerchief in case. Weke password ya sasa ya mwisho. Uko na handkerchief?
Born ready.
Tumia shati.
Mimi niko na confidence.
Oh, kuna nini? Unaweza panguza tu ku clear route for in case your inbox ni kubaya.
Kiss.
Hapo unasikianga mtu alisahau panti kwa gari ya mtu.
Ay, ay, ay.
Unaweza faint.
Hey, to man.
Ushaisahau panti pale.
Hapana.
Wasichana wa Nairobi naona wanasahau sahau tu vitu. Oni haina CUM WET, watulie tu watu P2 DIC BNB. Shailala BNB mami. Jailala nje mkubwa.
Mi sijailala labda kazi.
Na hujalala BNB. Sure sure. Hebu niulize mzito kitu moja tu. Acha tupange kitu. Tafadhali. Watu unaweza kaa na cameraman hapo kama ni nini nakuuma, kaa juu inakuuma. Hata sisi tunisikia tunakwambia. Mimi nimeona BNB. Na mimi nikiona kitu lazima nikwambie. Sasa nitoe tu miwani nikusome. Ai, mimi messages toka kitambo. 2024, that was last year but once, ndio. July of 5th morning, I'm sorry I did not manage, but from the look of things, everything is impressive. Jamaa akasema all right, niko Isiolo, but by Thursday next week I will be around. Hapo ni kwa in-law, amesave huyo in-law. So unaweza kuwa unagongewa na brother yako, baba yako, mimi sijui. Nasoma tu vitu niona. Ati okay, you better bring me something good. Kunyonyesha huyu mtoto wako si rahisi. He has a fat appetite, hata nguvu inaishia. Inaniishia. Jamaa kamwambia will consider good day, good day my love. Calls July 27th ana travel leo usiku and I was for the idea if tomorrow we can go elsewhere hata for a night. Mtoto nitaachia maid. Sis delivery naona nimeboeka sana. Jamaa akamuuliza can we make it on Friday night? But ni sawa, that was for kesho. Nitangoja tu but I hope you are passing by kesho. Basi it's been a minute. Jamaa akasema I will pass by 6 p.m. You will drop the list at sawa. Thanks July, thanks love. 9th of December. By the way, I was thinking if you could add me something like 10K on top of what you give me.
Not that I don't appreciate the rent and the upkeep, blah blah blah. Ni vile right now your son is growing fast. And he really loves good things. Plus my salary si ni kidogo. I know your 40K. Hiyo 40K you ananirudishianga is good, but it makes me feel like ni ya bwanangu. I think about it. We love this discussion one on one, but again consider saving or having some part time business. I have taken a lot of risk hosting you in my plot. Knowing so well, namba iko Butuanga.
Unaweza nisaidia hiyo namba?
Yes, it is 0712
Mhm.
342 0712 342.
Call. Unaona? Hii namba landlord.
LD land Oh, land
Inaisha na 7.
Send 27.
Alafu hiyo
Bonikan 7 12 12 to 34 to 27. Huo ni landlord wangu.
ni namba ya landlord leo kwetu.
Acha tuangalie. I will have this discussion one on one, but again consider saving some part in some part time business. I have taken a lot of risk hosting you in my plot, knowing so well my kids are keen and any mistake they will all know that I always refund the rent. They understand babe, si tamaa. Si my man hutuma at least 42K yenye huwa unanirudishia yote. I just wanted a little boost pia nisaidie nayo mom na my siblings. I know it's much to ask for, but think about a beautiful woman like me who sacrificed her own family happiness just to have your child, na vile ulitaka baby boy and I fully delivered at no cost.
Mm.
But I understand. Kitu fanya wacha jioni basi. Ti sawa. 24th Dec 2024. Na kungoja hapa Magunas place ulinipick last time. And I hope uliunda ile tintaki. Udaku hapa imenishinda at all right. 3rd January last year calls 15th August. Thanks for the bike. Mike is so happy amepata his dream car pia. That's wonderful to hear. Take care of yourself. 4th August. Hey, my man ametuma 37K. Less na 5K. Just send me that. Is okay, but anafanya top up next month. Alitumia domob sana South Africa. But it's fine. Pesa ni zako. Asipotuma ni wewe utalala njaa. Utawezi kosa. Huyu nimembebea akili. Nilishamroga hadi nikiboeka ananyenyekea.
Wah.
Umebebewa akili hadi ukiboeka unanyenyekea. 3rd December. Utapitia GPO ni drop ati sawa. 16th March 2026 calls. TBNBs apart so overrated. Hapo ndo niliona. Sijaona haja. I'm on my way going to try za Parklands. Ati sawa. You just balance with the budget. I will. 23rd March. Find a way to tell that man not to interfere with my kid. Nasikia juzi alichukua the snacks I bought him. When it comes to blood, I'm so brutal. Let him step aside. Si hivyo aki babe, Mike ndio kichwa ngumu. Ati that's a kid who needs to be talked to slowly. Mimi asishike mtoto wangu period. He can as well lay his hand on his daughters, not my son. Wakoliana 5th April tuko KFC wote. Wacha ni kucall later please. What? Hey, hapo kuna vitu. Nalipanga rent how much?
Nalipanga 40K.
What? Size ya hiyo nyumbani?
2B.
To be.
Eh.
So unalipa vitu zinarudi ama.
Eh. Lakini si umeconfirm number?
Mkono nimeona ni landlord.
Bro, imagine, imagine huyu.
Na mbona amemsave in law hujaijua?
Mimi sijaijua, naonanga tu akipiga simu na ile nashangaa rada.
Mm.
Bro, imagine huyu dem. Like mimi niko job kwa ministry. Naendanga tu mboka hivyo hivyo hivyo. Mimi namtrustingi kabisa.
Mm.
Lakini hata weka nikuulize, wewe unaweza kubali nonsense? Hii hapa wamefanya mbaya, si ndio?
Tunaweza mwita tu tumuulize.
Muite tu hata mimi sina.
Baby Kalebuka,
Unamuitaje baby girl? Huyo tena anakaa baby girl na hizo karakta zake.
hebu ongea na mzee.
Really?
Oh.
Nataka nikusomea ama unaweza jisomea?
Nini? Where did you get this?
Don't ask me where I got them from.
Vitu za 2020.
Vitu za 2020 na zimeshika 2026.
Yeah.
Now you wanna pretend like nothing happened.
Nothing happened, babe.
Yani mimi nikakutoa.
Babe, I appreciate that, but you're getting it wrong, babe.
You appreciate that, but what's that?
Come on.
But si ujisomee uone. Mbona unataka tusomee?
This is nothing.
It's nothing. Mimi yani anko yangu tulisumbuana naye.
I know, I know.
Bro, mi naendanga job na narudi, but sikuwa nafurahia venye alikuwa anashinda home. Nikamtafutia job, tulikuwa tunaishi Syokimau. Eh? Alafu akasema ati anataka tuhame, sijui maneighbor wanapiga kelele, sijui ananga peace, sijui ati
Lakini si hata unaona huku ni kuzuri, babe. It's better kuliko Syokimau.
ni kuzuri, yes. But mbona uka insist tukuje, ndio uko unapatana na huyu landlord, si ndio?
No, this place is nice. Look at the environment.
Bro alisema tutoke Syokimau juu ya kelele, sijui mtoto wangu anachapwa, sijui ati wanapigana na mtoto wa neighbor.
Hey,
Mimi nikasacrifice nikasema ni sawa juu mimi sishindai kwa nyumba, hata sijuangi ati alikuwa anasema ati maji haikuangi. Mimi nikasema ni sawa, wacha tuhame. Tumekuja hii place, eh? And then I'm paying all that money, eh? Tumekuja tumekaa huku, there is nothing that she asks for yenye mimi simpeangi. Na hii ndio ananifanyia. Nilimtafutia job hata hakuwa na grades poa. Nilimtafutia job by the way, nikaambia uncle yangu ani connect. Nikamtafutia job KRA hapa Nairobi. Eh? Siku hizi anafanya job huko and she gets the salary. Hata let me tell you one thing, nikiwadi meeting zangu zenye nakonga nazo kwa hizo za contract, mimi she can just dare send me a message ati babe kuna chumvi, na analipwa imagine salary ya 50K plus, anakuja kuniambia ati hana chumvi. Imagine hata hawezi contribute to anything.
Pesa unatumia nini? Anatumia nini pesa?
Mi sijui
naitumia kwa nyumba bado, babe.
kwa nyumba. Haya, Royco hata akiisha, hata unanipigianga tu simu unaniambia tu Royco imeisha, sijui maji ya dispenser, everything I do.
Lakini you told me everything I want I can ask for.
But why are you going to the landlord?
Come on, babe. Nimekosea.
Landlord ni nani kwako umempenda hivyo jimeanza kitambo? Is he young ama ni mtu wa?
Mzae fulani, hata ni mzee hata kuliko huyo baba yangu.
Babe, you're getting it wrong.
Imagine ni mzae, eh? Akona sasa juu uliona Prado yake sasa na ni venye ni mzee hata ndio ulifurahia.
Babe, si hivyo.
Yani you're not happy with what I've given you.
No, si hivyo. Si venye unafikiria.
Ni nini? Si usome hizo message hata wewe uone. Imagine everything I've done for you. When you ask for money, I give you. When you want to go to be done for your hair, I give you the money.
And I appreciate that, babe.
Ukisema unataka kupeleka mtoto sijui outing, I give you the money. We go with you for outing. Hata tulikuwa tuende hata hiyo movie. But sasa ona venye unafanya.
Babe, We can talk about
Really, is that fair? No, we cannot talk about it.
it's not a big thing. Si venye unaichukulia.
It's not a big thing. Ile siku yenye ulibuy hata ulibuy ya Mike gift, ya baiskeli on his second birthday. Na nilishuku hiyo pesa umetoa wapi? Kaniambia ati ni savings.
Si ni zenye nalipwa, ni savings, babe.
Unalipwa na hata huwezi nunua chumvi kwa nyumba. Kidogo kidogo hadi dawa ya mende uniitishe. Really, is that really fair to me?
Unamwambia bwana huu umemwekea uchawi, umemkoroga akili.
Hapana, si hivyo. Si venye naichukulia.
Bro, umesoma kwa hiyo text.
Si hivyo, babe.
Ati hata unasema ati mimi ni fala, I don't know anything.
You are not, you are not.
Juu umenifanyia, ulienda kwa mchawi. Juu huyo mchawi mwenye ulienda kwake, utarudi kwake tu na umwambie hizo nguvu zake zimeisha, kwa sababu mi nimechoka tu na hii kitu yote.
Babe, hakuna mchawi. Hakuna mchawi nilienda kwake.
No, na si uli text huyo msee ukamwambia there is nothing I understand because I'm too good to you.
You are getting it wrong. Uh-uh.
You know what? Me, I'm done with this bullshit. I cannot.
Uh-uh, babe, come on. We can talk about this.
Uh-uh. Bro, hebu mshike juu mi sitaki violence.
Babe, come on.
Mi sitaki violence. Tafadhali. Mi sitaki.
Si venye unafikiria.
And you know what? When I am over with something, me I'm over.
You can't break this over something this small.
Because if you can't explain, if you can't explain, if you can't explain that, na inaonekana plain kwa message, what can you explain?
Come on. I can explain.
Even I don't need your explanation.
I can explain. Si venye unachukulia. Come
Nini? Bro, imagine I've done everything. Job nilimpea, kila kitu nataka nampeanga. And then that's how she pays me. Hata kama ni wewe unaweza vumilia, mi siwezi. Imagine wanaume wanaumia. Hata ndio maana hata unasikia kuna mademu wanachomwa na acid kwa sababu wanaume wanajitolea. They are giving their all, but for you, nyinyi you just take it for granted. And it's not fair.
I don't take it for granted.
You take it for granted.
You're taking it all wrong.
Ni nini sijakupea yenye hiyo jamaa anakupea? When you ask for that's something I usually give you. Sahi hata unajua ile time nilikuwa msick na nilikuwa OC. Imagine hata mamako ako na guts za kunipigia ati nimtumie pesa sijui apeleke ng'ombe sijui hospitali, aite veterinary sijui ashughulikie ng'ombe. Hata pesa ya ng'ombe anaanza kuniambia 12,000 sijui ya majani. I am the only one who sends the money. Bro, hiyo kitu by the way mi siwezi tolerate. Mi nilisema cheating mi sipendi. Na hata in as much as wewe umekuwa job, mama yako, wazazi wako, they all come to me kuniitisha support kwa sababu mi ndio punda, mi ndio sichokangi, si ndio?
Ah, ah, wewe si kuona.
Mi ni punda sichokangi, si ndio?
You know, I've been saving this money ndio tuendeleshe ile project yetu, babe.
Project gani? Project gani? Na mi nasupportingi kila kitu. Pesa yote, pesa yote, kwa sababu I don't wanna get angry with you.
Mbona unasonga mbali sasa?
Mimi sitaki, by the way, I don't want violence. I just want to go my own way in peace kwa sababu no,
No, we can discuss this. We have been together for 7 good years.
doesn't matter.
You can't break this marriage over something this small.
Did you consider all this hiyo time yenye ulikuwa unafanya hizo vitu unafanya?
Mm.
No, I am tired of this. I cannot do this anymore.
We can solve this.
You don't have to. Bro, hata kama ni wewe, wewe unaweza sikiza kitu kai. Hii ni bullshit, man. Hii ni bullshit, mi hata siwezi tolerate, bro. Kaa sahii nasikia hata nimechoka. Nyumba nilifurnish. By the way, acha nikwambie. Hata venye Mike nilikuwa najaribu kumdiscipline. Ndio maana ulikuwa unaleta shida. Huyu jamaa wako alikuwa anasumbuana.
Babe, Mike is your son.
He's not my son. I've read from the messages.
Yeah.
Oh, you want me to be, you making me blind.
He's your son. I was lying to him.
Unaona kama mi ni zuzu, ulikuwa unamdanganya nani?
Nilikuwa namdanganya. Si vile umesoma. Yeye ndo unadanganya, sio wewe.
Si tumesoma hizo message. Nani huyo msee?
Mm.
So all this that has been happening, hata ukisema ulienda ukamzaa Mike, eh, hata free cost kwa bili yangu, nikidhani ni mtoto wangu, nikalipa hosi, nikalipa hosi, nikalipa hosi ati ndio uzae vizuri.
Yeye ndo nilikuwa nadanganya. I was saving it up for us. For us, babe.
I took you to the best hospital and then this is how you repay me.
No, babe, come on.
Imagine, I cannot do this anymore.
Hiyo pesa nimesave, we can use it on something better.
I don't want. Go do your shit. Go do what? No, don't touch me, please, bro. Tafadhali sikubali anishike. Juu mi tutakosana.
We can use it on something more.
Please don't take my goodness for in vain. Hata mi nako na feelings na mi wana jam. Just walk your way and I'll walk my way.
I wasn't lying to you. I was lying to him.
Imagine, guess what? Hata hiyo nyumba, by the hiyo nyumba, stay with your child and that nigga, that old nigga, that old nigga.
It's you that I love. Come on, babe. He's your child too.
Eh? My child is the firstborn.
Mike is your son too.
No. I'll go take my daughter and the things zenye ziko kwa nyumba.
Yeah. You can't break our family,
No, no, no. Hizo vitu ziko kwa nyumba, tatumana zichukuliwe na mtoto, ntatumana, tatuma bro akuja achukue. And you know what?
babe.
I'm done with this.
We can discuss.
Bro, thanks, man.
We can discuss this.
Umeni enlighten.
Comrade Flavor.
Thanks, nimefunguka by the way macho. Mi sikuwa najua. No, don't punch me.
Please, don't be.
Mi sikuwa najua hii story yote, lakini umenifungua macho. Mi sikuangi msee violence. Napenda tu peace. By the way, mi hupenda peace sana. So, ikifika point yenye mtu anani disrespect, mi sipendi. So what we'll do, mimi nitaenda tu zangu. Thanks for the job you are doing. Manzee wasee huku nje watu wamefungwa tu macho. Enyewe hata mi nimekuja kuona hata marriage ni scam. Kaa hizi ndio vitu watu wanafanyiwa. In as much as you give your all. Wanasemanga ati tuwapeangi kila kitu, ati they want a man who gives everything. Me have done it all. Lakini mi siwezi fanya hii kitu tena. Bro, thanks man. Thanks for the job.
Bless. Thank you, sir.
Yeah. Enda ukakae na huyo fala wako.
Come on. Babe.
Don't call me babe.
Mbeg tu, mbeg tu mimi. Mbeg tu.